Ee Mungu, naomba unisaidie mimi. Kaka Samu kwa nini hapatikani? Nisaidie Mungu aweze kupatikana kwenye simu. Ee Mungu, umeamua leo nibadilishe jina na niweze kuwa maiti. Ee Mungu nisaidie. Kaka, naomba usiniue. Mpigie tu atapatikana.
Hello. Hey, yes, hello. Salama. Naongea na Sam. Haupaswi kutujua. Ila ningependa ufahamu kuwa tuko na Bahati hapa.
Nini?
Ina maana hujasikia au? Nimekuambia tuko na Bahati.
Yaani ninachotaka kujua Bahati ni mzima?
Unataka kumsikia?
Kaka Sam, naomba unisaidie mwenzio.
Bahati. Uko mzima mdogo wangu, uko wapi kwani?
Nitaumia huku nitauawa, naomba nisaidie please, nakuomba.
Basi ninachoomba msimuumize tafadhali. Please, naomba msimuumize mdogo wangu.
Nadhani umeisikia sauti ya ndugu yako. Sasa sikiliza, tunachokihitaji ni pesa tu hapa. Hatuhitaji kitu kingine. Ni kiasi cha kawaida sana. Tunahitaji kiasi cha shilingi milioni 3.
Blaza, hiyo milioni 3 nyingi bana.
Basi kama unaona ni kingi, basi acha ndugu yako tumalizane naye. Tutahakikisha siku ya leo haipiti bila yeye yaani leo ndo siku yake ya mwisho kuliona jua.
Basi mimi nitajitahidi ndani ya hizo siku mbili hizo, basi nitafanya mpango, nitafanya chochote tu ili hiyo ipatikane. Ila naomba msimuumize tafadhali mdogo wangu. Naomba blaza msimuumize. Halo? Halo? Ah! God.
Hodi shoga yangu. Hodi.
Karibu.
Haya, asante.
Nani tena?
Mimi hapa.
Udugu. Niambie shoga yangu.
Poa.
Leo umenikumbuka.
Nimekuja.
Karibu.
Asante.
Karibu shoga yangu.
Haya, asante.
Nilikuwa nataka nije huko kwa kwako. Bora ulivyokuja.
Vipi tena, mbona papara papara?
Mtaani hapa kuna jambo jipya. Kwanza mbona huonekani?
Mi nipo, niende wapi? Si unajua tena mambo mengi.
Ndio maana ya mtaani anakupita.
Mama Abduli, shughuli yake ile ndio imekaribia. Pambe mtaa mzima.
Wewe tena.
Haupo ndo maana huyajui.
Haya, niambie hiyo shughuli yenyewe shughuli gani?
Ana mwanawe anamtoa hakika. Kuna mashamshamu hatari.
Kwa hiyo shughuli inafanyika lini?
Shughuli tarehe 2, siku ya Ijumaa. Kwanza anatembea na Kigoma mtaani kote.
Wewe.
Wajue. Sasa sijui utakosaje wewe.
Du, shoga yangu mimi siwezi kukosa.
Jumamosi kuchagua mchele. Hiyo sio lazima. Kama ukiona una kazi zako, fanya kazi zako, watu watachagua mchele majirani pale, ila Jumapili ndo mambo uwanjani.
Ndo kali. Haya, tena kuna sare ya vijora au vitambaa?
Vijola, vitambaa sasa hivi wamesema hawataki. Vitambaa fundi anawashonea vibaya. Tumeamua tuchukue vijola.
Jamaa. Wanaharibu kweli. Haya, vijora gani tena hivyo?
Vijola hivi vya kawaida, ila hivyo vinatoka Mombasa, kijola pambe. Tukapanga tununue vijola. Ngoja nikupe kijola ujionee.
Haya, niletee tena hicho kijora pambe.
Pambe.
Ah, ni hatari. Mashughuli haya.
Vijola pambe, kijola pambe. Hebu angalia kwanza.
Jamani.
Subiri, subiri, usiwe na papara mama, subiri. Sio Chambagala wala Kariakoo hichi. Kitu Mombasa hicho.
Jamani, kijora kikali kidu.
Mombasa hicho na mtandio wake.
Na kinanitosha vizuri maana nilivyokuwa mrefu.
Tena mitandio mikubwa, sio ya Mbagala, vitandio vidogo vidogo. Mombasa wanatoa vitu vya maana. Ukijifunika umejifunika haswa. Haya, unakosaje hapo shoga yangu?
Du, ama kweli nimekiona ni kizuri kijora, kinapendeza.
Haya, unahitaji?
Kwa hiyo hapa sasa kuna mambo yangu yalikuwa hayajakaa sawa. Yakikaa sawa nitakuja kuchukua.
Mimi wewe nilikuwekea nikajua huyu mtu ako.
Hawezi kukosa, si unajua.
Ila ndio maana nikataka nije huko huko ili tuonane nikuonyeshe kijola. Hata kukuachia ungeniambia niachie ningekuachia.
Hapana, kaa nacho kwanza, afu mambo yangu yakikaa sawa nitakuja kuichukua.
Sawa.
Si unajua tena. Mimi siwezi kukosa, si unajua.
Bei hapa sio ya kule.
Kinauzwa shilingi ngapi kwani?
Kule wanauza 18,000 na mtandio wake.
18,000.
Ila kijola tupo wanauza 10,000. Sio vya Mbagala na kusisitiza hivi.
Du. Haya bwana.
Kwa hiyo nikuwekee.
Ila niwekee, maana si unajua tena mimi naishi na watu vizuri, siwezi kukosa.
Basi imeisha hiyo. Usikose shoga yangu, usikose.
Haya bwana.
Jumapili ndo mambo yote, usikose. Ukumbuke tarehe 4 mwezi wa 9.
Siwezi nikasahau. Haya bwana, kwa hiyo utakuja saa ngapi?
Utamwambia basi na Mama Juma vipo vijola, utamwambia na Mama Asumani vijola ninavyo.
Nitamwambia shoga yangu sikosi.
Sawa?
Haya bwana.
Wewe simu tu weka vikaza naweka. Hadi Mama Omari naye anavipenda.
Sikosi kumwambia.
Haya, usijali.
Kwa hiyo utakuja saa ngapi?
Mida ya kuja mimi si unajua mtu wa serikali. Nipo pale mwenyekiti mimi.
Ah bana, ufanye uje.
Kwa hiyo nikikaa ofisini nakosa muda, ila sasa wewe ukipata muda njoo. Watu wakiwa wamepotea tunapiga stori zetu, mambo yanaenda.
Haya bwana, ngoja mimi niende.
Haya, karibu shoga yangu.
Haya, asante.
Karibu hata chai, maji.
Haya, asante, tutakuja tu.
Maana nina kazi kazi hapa.
Haya, malizia kwanza.
Haya, haya, karibu.
Binti, leo ni siku ya mwisho. Tumeshachoka na ahadi za uongo. Sasa basi, mimi nimechoka. Au unasemaje mkuu?
Binti, sijawahi kupoteza muda wangu kwa kenge kama wewe. Sijawahi kukosea kwenye kazi zangu hata mara moja. Kaka yako tulishampa siku 2. Alichokifanya ni nini?
Naombeni jamani, jaribuni kumpigia tena.
Hatuwezi kuendelea kumlisha mtu asiyokuwa na faida. Wewe huna faida.
Jamani, naombeni mnionee. Naombeni mnionee tu huruma jamani.
Alafu hatuwezi kufanya
Naombeni jamani, mjaribu kumpigia.
Kelele wewe!
unatu
Hili sio shirika la kuomba misaada. Msaada wako alikuwa ni kaka yako peke yake. Tulimpa siku 2 na nini alichokifanya? Anatuchukulia si watoto wadogo. Sisi watoto wadogo.
Mimi naona muda wa kupoteza.
Naombeni msamehe.
Subiri kwanza. Subiri kwanza. Vinyago kama hivi kabla tujaviua tunaanza kwanza kucheza navyo. Ujisikii furaha? Tunatakiwa tufurahi tunapocheza na vinyago kama hivi.
kweli kabisa, nitakuwa mateso ya hali ya juu.
Kaka yako anataka kucheza na maisha yako.
Ee Mungu, naomba nihurumie.
Binti, usitupigie kelele.
Kakaangu aweze tu kupatikana.
Unatupotezea muda. Tunafanya kazi moja kwa siku zote hizo. Hatuna muda wa kupoteza kwa sasa. Tumechoka kuvumilia. Acha kutusumbua.
Tulia. Wewe, ukitulizwa unatulia. Ukitulizwa unatulia kama moja ilivyosimama. Usitake kutusumbua. Usitake tukumalize hapa hapa. Kenge maji wewe. Au tukunyonge hapa hapa. Sasa kwa nini unasumbua? Wewe sijawahi kupoteza katika maisha yangu. Yaani wewe ndio unauona mzigo ambao hauna faida yoyote kwangu wewe.
Mkuu. Malizia baba.
Twende naye. Kakako ametusumbua sana. Na nilimpa siku mbili. Anataka kucheza na akili yangu, si ndio?
Muda wake umeisha huyu. Hatuna muda wa kusubiri tena.
Naombeni mnisamehe. Msiniue jamani, naombeni mnisamehe. Naombeni mnionee huruma.
Binti,
Yaani leo ndio siku ya kufa kwako. Tushachoka.
sisi hatuna huruma na mtu yoyote. Tunachohitaji ni pesa tu. Kama alishindwa kusikiliza matakwa yetu, basi sioni sababu ya wewe kukuacha ukiwa hai.
Naombeni tu mnionee huruma mimi.
Hivi unajua ni watu wangapi ambao sisi tumeshawapoteza?
Hela yenu atawapa.
Hatuna muda wa kumbembeleza mtu yoyote, binti.
Na tumesubiria muda mrefu sana, tumechoka. Hatuna muda wa kupoteza tena.
Mkuu. Kweli kaka yake huyu.
Okay. Nenda kaimarisha ulinzi. Halo. Unataka kucheza na akili yetu, si ndio? Nilikuambia siku ngapi? Na leo ni siku ya ngapi? Sasa sikiliza, hatuna muda wa kupoteza na mtu yoyote. Hatujawahi kufanya kazi yetu kizembe hata mara moja. Nakupa muda wa dakika moja, hiyo pesa iwe imeshaingia humu. La sivyo tunamaliza.
Mzee.
Naam, vipi bwana, habari gani bwana?
Safi, wapi safari?
Bwana, ninaelekea kwenye uvuvi huko bondeni.
Sikiza nikwambie, hii njia unaiona hii? Yaani sitaki kupita tena. Sawa? Toka! Boya wewe.
Ole wako unitaje, maana najua ushanijua. Litakalo kukuta ni zaidi ya hili hapa. Nakupa onyo. Nikishajua tu kuwa umenitaja.
Bro, kuna huduma za kipesa eh?
Ndio zipo bosi.
Sasa unatuma milioni 3 inaenda?
Naam, karibu.
Ah, poa mama.
Bwege shatuma hela. Sasa nisikilize kwa makini. Ndugu yako utamkuta katika kona ya Ngongo.
Jamani, wewe vipi? Wewe mama vipi? Kwa nini umenivunjia sahani yangu? Na umevunja nyingi, sio
Hii moja peke yake. Umeshanivunjia. Ndio maana kabati langu linapwaya.
Bahati mbaya tu mwanangu, sijakusudia kuvunja sahani mimi.
Bahati mbaya tu mwanangu. Hivi unajua kwamba hii sahani nimenunua kwa bei kubwa sana? Sasa nataka sahani yangu. Hiyo sahani hajanunua mtoto wako. Nimenunua kwa pesa yangu mimi mwenyewe. Sio unanielewa mama?
Mwanangu, mimi ni mtu mzima. Siwezi nikavunja sahani kwa makusudi. Ni bahati mbaya tu imetokea mtoto wangu.
Ndiyo amevunja makusudi sahani yangu. Sasa nataka sahani yangu ilipe. Sio unanielewa? Na usipoilipa nitaenda kukuuza. Kama nimeweza kuuza mtoto wangu mwenyewe, wewe ni nani shindwe kukuuza? Nataka sahani yangu.
Mbona unaongea maneno magumu kiasi hicho? Alafu nisikilize nikwambie. Nilishawahi kukuambia kwamba mimi sio mtu wa kupandwa kichwani kama unavyofikiria. Sawa? Sahani imevunjika bahati mbaya basi.
Nimesema hivi, ile bahati mbaya, ile makusudi, nataka sahani yangu.
Mama. Mama.
Mwanangu. Umerudi?
Naona mama yangu umepumzika mwenyewe.
Pole nimejipumzisha hapo mtoto wangu.
Mbona kama umechoka choka sana mama?
Hamna, nimepumzika tu mwanangu.
Ila mama yangu leo umependeza sana. Yaani unajua nafurahi sana mamangu nikirudi nyumbani na kukuta upo katika hali ya furaha kabisa. Yaani napata ile amani ya moyo.
Nashukuru sana mwanangu. Nashukuru sana. Vipi uko kazini lakini?
Huko mama, yani leo mambo ni moto. Yaani unavyoniona mwanao, nilitamani toka natoka huko kazini narudi hapa niwe na ulinzi. Kwa sababu nikitembea utafikiri gari ya benki imebeba mzigo hivi.
Mwanangu, nashukuru kwa kukuona una furaha.
Naam mama.
Na hiyo ndo furaha ya mzazi.
Ndio.
Lakini hapa nina jambo nataka tuzungumze.
Naam mama.
Kiukweli nataka nikuhadisie kila kitu. Lakini kibaya zaidi ambacho ndo kimeniuma, kimenikaa mimi rohoni. Yaani mkeo nimechukua sahani ile na chakula na kuja kukaa hapa nile. Bahati mbaya ile sahani imeniponyoka mikononi ikadondoka ikapasuka hapo chini. Amenisema, amenichamba kama mtoto mdogo vile.
Kwa hizi sahani za shilingi 2000 mbili?
Kibaya zaidi akaniambia nataka uilipe sahani yangu, la sivyo nitakuuza kama nilivyomuuza mtoto wangu.
Ah, mama, mama. Sikia mamangu. Unajua wewe ndo kipenzi changu. Wewe ndo furaha yangu mama. Kila kitu ninachokifanya bila baraka zako na mimi hakiwezi kufanikiwa. Achana naye huyo miayushaji tu. Alafu huyo unaomuongelea mwenyewe sijawahi kumsikia akiwa na mtoto. Leo mamangu nilivyokuja nina hela mamangu. Yaani nina hela. Kwanza leo nataka mamangu uchague ni kitu gani wewe ambacho unataka kula leo.
Mwanangu, mimi nikipata japo vichipsi tu na kakuku ka kienyeji nitajiona kama nipo kijijini kwangu.
Kwa hiyo mamangu wewe katika umechagua vyote ni hicho tu.
Nitafurahi sana. Basi ndo furaha yangu mimi.
Hivyo tu mama.
Basi.
Ah mama, ongeza basi hata kingine.
Kingine yako mwanangu, kajuisi. Tena kajuisi kaembe.
Sawa mama, hivyo vitu vyote leo nitakutekelezea. Vitapatikana, ila nitamtuma mkweo akuandalie. Sawa mamangu? Nini tena mama, mbona unakaa kinyonge kama hivyo? Wakati wewe ndio uliochagua. Unataka chips na kuku na hiyo juice.
Ndo huyo Zuu anaandaa.
Mama ndo anayetakiwa kutuandalia vitu vyote humu ndani. Unadhani kuna mtu mwingine zaidi yake? Lazima akuandalie, wewe ni mamangu mimi. Na sio mamangu mimi peke yake, hata yeye pia ni mama yake. Haya mamangu, basi mimi niko ndani naenda kwa kupumzika. Haya mama, baki salama. Haya.
Jamani, hivi nimeongea nini mbele ya mama pale? Du, lakini nimemisi mtoto wangu, nimemisi sana.
Yule dada atamtunza vizuri. Namwombea tu Mungu amtunze mwanangu kama nilivyokuwa namtunza mimi. Lakini sawa, nitafanyaje tena? Ndio ishamuuza. Njaa mbaya.